Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Nipashe ukiwa na mie wenu Swaleh. Suala la mfumo wa utawala lilikuwa mojawapo ya changamoto kuu katika mchakato wa kutafuta katiba mpya kwa zaidi ya miongo miwili. Ingawa katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010 ilifungua jamvi la mfumo wa urais, zipo shinikizo za kuupiga msasa mfumo huu miaka 10 baadaye. Wakosoaji wakidai mfumo huu husababisha uhasama kwa jamii ambazo huhisi kuwa zimetengwa kila baada ya uchaguzi mkuu. Francis Gachuri analiangazia suala hili katika makala maalum ya miaka 10 ya katiba.
His Excellency the President will now wave it.
Agosti tarehe 27 mwaka 2010, shamra shamra za kuukumbatia mwamko mpya baada ya zaidi ya miaka 20 ya malumbano na safari ndefu ya kusaka katiba mpya. Katiba hiyo iliyoidhinishwa na Wakenya wengi kwa wingi wa kura ilifungua safu mpya ya utawala wa urais, ingawa kamati ya wataalamu iliyotwikwa jukumu la kuandaa katiba mpya ilipendekeza mfumo wa bunge unaoongozwa na waziri mkuu, kama anavyodokeza mbunge wa Rarieda Otiende Amollo aliyehudumu katika jopo hilo.
But when the draft went to the members of parliament, the parties, the parliamentary parties, resolved that we retain a presidential system.
Miaka mitatu baada ya mfumo wa urais kuasisiwa, Mwai Kibaki aliondoka mamlakani na kumpisha Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto baada ya kuwabwaga wapinzani wao katika kipute cha Ikulu mwaka 2013. Wawili hao ndio kundi la kwanza kutekeleza kikamilifu mfumo wa urais, muhula wa kwanza wakionekana kuchapa kazi mithili ya sahani na kawa, mara si moja wakivalia shati na tai zinazofanana na usuhuba wao kunoga. Lakini muhula wa pili baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, ndoa ya Uhuruto imeingia doa.
Baada ya uchaguzi ya 2017 uliona tayari rais kazi yake ya maana sana alifanya kwa miaka 2 ni kujaribu kufukuza naibu yake na kupiga kila mtu ambaye alikuwa anasimama na naibu wa rais, wapelekwe kotini, wafungwe, wafanyiwe nini.
In the first term of President Uhuru and Deputy President William Ruto, yes, there was that sense of unity. But that unity was only in perhaps half the country. In the second term, that apparent disunity has come as a question of, as a result, both of the handshake and perceptions in terms of succession. And so while it may have brought disunity in part of those regions that had unity, I think it has brought bigger unity in the rest of the country.
Na huku ikisalia miaka miwili wa Kenya warejee kwenye debe kuamua mbivu na mbichi kuhusiana na kinyang'anyiro cha kumrithi Kenyatta Ikulu, mihemko ya kuipiga msasa katiba imeshika kasi, hususan mfumo wa utawala.
Kubadilisha katiba saa hizi kabla haijatekelezwa, yeah? Hatujajua vizuri. Hata ile unasema kwamba ni kama kiatu inakufinya, sio kiatu ndio, sio katiba ndio imefinya watu, hapana. Ni wale wanaotekeleza ndio wamejaribu kutumia hiyo katiba kama kisingizio kwamba hii katiba sio mzuri kufinyilia watu.
Wale hawataki kubadilisha katiba sasa hivi ni watu ambao wanaongea juu ya ubinafsi tu. Wanafikiri mamlaka hii nikipata ilivyo sasa hivi itanifaa, wacha mimi pia nipate miaka 10 nyingine niendeshe nchi kwa hii katiba ambaye inatambua tu rais peke yake.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ni mmoja wa wale wanaopigia debe pilkapilka za kuuweka pembeni mfumo wa urais.
Tuongezee viongozi wengine hapo katikati ambao wote wanateuliwa, I mean wanachaguliwa na wananchi, na kila mmoja wao ako na wadhifa fulani.
In fact, expanding the executive is actually constitutionalizing tribalism in Kenya, because this clamor is between only the top 5 tribes.
Katiba ya mwaka 2010 iliongeza viwango vya uchaguzi wa rais kuhakikisha anayeingia Ikulu anaungwa mkono na idadi kubwa ya wapiga kura.
Kando na kujizolea zaidi ya asilimia 50 ya kura zote zinazopigwa, sharti pia apate angalau asilimia 25 ya kura katika kaunti zisizopungua 24. Na kwa sababu rais na naibu wake wanachaguliwa pamoja, rais hawezi kumfuta kazi naibu wake.
Unaona watu wengi wanasema kama mtu anaweza campaign vile William Ruto amefanya na alete kura kiasi hiyo mpaka mtu akuwe rais, na saa hizi anawekwa mbali hata asione, asifanye chochote katika hii serikali. Lakini sasa rais angependa huyu akae kando, ndio utukufu na heshima ikuwe ni yake peke yake.
Karibu ibadilishe nchi kuwa katika hali ya ufalme, ya kwamba rais ndio anakuwa rais, baada ya yeye kuangatuka wakati yake kuisha, naibu wake ndio anafuata, anachukua, kwa sababu hakuna kiongozi mwingine karibu yao. Sasa hatuwezi kubali hiyo.
Taifa linasubiri kung'amua yaliyomo kwenye ripoti ya pili ya jopo la BBI lililobuniwa na Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya mapatano yao mwezi Machi mwaka 2018. Mchakato wa BBI ukitumika kama ulingo wa kufanikisha marekebisho ya baadhi ya vipengee kwenye katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mabadiliko ya mfumo wa utawala sharti yaidhinishwa na Wakenya moja kwa moja kupitia kura ya maamuzi. Je, mabadiliko haya yataafikiwa huku taifa linapokabiliana na janga la korona? Na je, tume ya IEBC iliyo na makamishna watatu kwa sasa baada ya wanne kujiuzulu ina uwezo wa kusimamia shughuli hiyo? Ni vitendawili vinavyosubiri kuteguliwa huku taifa linapoadhimisha miaka 10 ya katiba. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.